Awe, Sanbonani Bafetu. This is Jaiva Striker and you're watching Mino TV. Don't forget to subscribe. Pow.
Msanii wa muziki wa hip hop ambaye makazi yake makubwa kwa sasa yapo nchini Marekani, Roma Mkatoliki au Roma Zimbabwe, kupitia ukurasa wake wa Insta story usiku wa kuamkia leo ameweza kushare good news kwa mashabiki zake na kwa mashabiki wengi ambao wanaweza kumfuatilia katika mitandao yake ya kijamii na ulimwenguni kiujumla. Ameweza kudai kwamba muziki ambao unafanya vizuri katika vilabu vya hapo jijini Washington DC ni ngoma ya Diamond Platnumz ya Shu ambaye ameweza kumshirikisha mwanadada Chley kutokea South Africa. Hata kipindi Diamond Platnumz anaweza kuachia ngoma hiyo, alidai kwa majigambo mengi kwamba ngoma hiyo itakuwa ni ngoma hit na ni ngoma ambayo itafanya vizuri sana, na aliweza kusema kwamba wakati anaandika, wakati anaachia, wengi waliweza kumuongelea vibaya, na akadai kwamba yeye alikuwa na jicho la tatu la kuona au alikuwa anajua ni kitu gani anachokifanya. Tunajua kabisa kumekuwa na mvutano mkubwa sana baina ya Diamond Platnumz na Harmonize TZ, ambapo Harmonize anadai kwamba ngoma zake zinaweza kuhit sana huko katika mataifa ya watu ambao wameweza kuendelea au mataifa ya huko Ulaya, na kudai kwamba ngoma zake zinafanya vizuri. Na pia Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akisema ngoma zake zinazidi kufanya vizuri na zinazidi kuwa hit baada ya hit. Na siku ya leo basi au usiku wa kuamkia leo, Roma ameweza kuthibitisha hilo na kusema ameweza kukata mzizi wa fitina baina ya watu hawa wawili, na kupitia ukurasa wake wa Insta story ameweza kuandika ujumbe ambao umeweza kusomeka namna hii. Akaandika kibanebane mwishoni kiliwe na Nyerere. Huu mua unalia sana DC, klabu nyingi, akaweka na vimoji vya kupiga makofi. So means kwamba amethibitisha hilo, na tunajua Roma ni mtu wa starehe nyingi, ni mtu ambaye anapenda kuenjoy good life, anapenda ku roll sehemu mbalimbali za starehe. Na katika Insta story yake hizo ameweza kushare baadhi ya video mbalimbali ambazo alikuwa na mwanadada Frida ambaye ni mtangazaji kutokea redio ya hapa nchini, Clouds FM. So naye pia aliweza kuwepo miongoni, na pia licha ya kuwa na mwanadada Frida pia aliweza kuwepo na mtu mwenyewe ambaye tunaweza kumjua Mr Beneficial, naye pia aliweza kuwepo. Ni watu ambao kwa sasa wanaweza kuishi wote kwa pamoja huko nchini Marekani, ndio makazi yao mapya ambao wameweza kuhamishia huko. So hii ni kitu ambacho kimeweza kumake headline na ni kitu ambacho wameweza kuthibitisha. So tuseme ule mzizi au ule mvutano ambao ulikuwa baina ya wasanii hawa wakubwa majanti utakuwa sasa labda umeweza kutulia au umeweza kupungua. Kwa hiyo kama wewe au shabiki wa Diamond Platnumz, hebu dondosha comment yako na utuambie kwamba unasemaje au unaonaje hili kwamba ni kweli kabisa Diamond sasa hivi anayetamba tu au pia na Harmonize na yeye pia ana upepo wake. Usisahau kusubscribe, kulike, dondosha comment yako basi sisi tutapita nazo kipape. Na kama ni wa kwanza kabisa kupita katika channel yetu, usisahau kubonyeza alama ya kengele na namba imeweza kuandika subscribe katika channel yetu ya Mino TV. We are signing out. Bye bye.